Inawezekana leo ikawa siku yako ambayo Mungu ameiandaa juu ya maisha yako. Inawezekana leo ikawa siku ambayo Mungu ameitengeneza juu ya mfumo wa maisha yako yote. Kuja kanisani si tu kwamba umeokoka, hapana. Inawezekana unaweza ukawa uko kanisani ukaja kwa sababu una usafiri, unasindikiza watu wengine wafike kanisani. Inawezekana unaenda kanisani kwa sababu unaona kwamba hapa nikienda kanisani siku moja mimi watanizika na kanisa. Lakini bado Roho Mtakatifu ambaye ni mwongozi hajawa juu ya maisha yako. Nafikiri kwamba hivi ninavyosema, yule ambaye Bwana amempanga na kumwandaa anasikia hichi ambacho nakisema leo. Anasema kwamba kila mtu atahukumiwa sawa sawa na matendo yake, na kila neno mtu alisemalo kwenye kinywa chake litatolewa hesabu kwenye siku ya hukumu. Na ile ambalo nimelisema hapa, umelisikia kwamba unamhitaji Roho Mtakatifu ili kwamba maisha yako yawe na mwongozo ambao uko halali. Inawezekana unaweza ukajisikia kwenye roho yako kwamba mimi leo nataka niwe mali ya Bwana. Kwa kuwa kanisani miaka mingi si kibali cha Mungu kwako, hapana. Bali Mungu alikuweka kanisani ili kwamba leo upate kusikia hichi ambacho Mungu anakiandaa juu yako. Yule ambaye anataka kumfanya Yesu Kristo kwamba mimi nilikuwa kweli naingia kanisani, nilikuwa ninashiriki ibada, lakini bado nilikuwa ningali mbali na wokovu wa Bwana, ningali mbali na kusudi la Mungu, ningali mbali na kibali cha kuingia mbinguni. Nitaomba kunyoosha mkono juu. Naomba tufunge macho. Naomba anyoshe mkono. Sogea mbele, sogeni mbele, sogea mbele tuombe. Sogeni mbele tuombe. Sogeni mbele. Maana kwa kwako katika maisha haya tulionayo, unaweza ukawa una miaka mingi, una vipindi vikubwa, unafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Inawezekana ukawa ni mtu ambaye unafanya vitu vikubwa. Inawezekana ukawa mtu ambaye unafanya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi na zaidi, lakini unamhitaji Bwana kwenye maisha yako. Kujulikana kwako kusikufanye kwamba watu walishajua mimi ni Mkristo, nitaendaje mbele za Bwana? Kila mtu atatoa hesabu ya maneno yake siku ya hukumu. Oh yes. Mtazamo wa watu usikufanye ushinde kufikia malengo ya Mungu juu ya maisha yako. Naomba funga macho, funga macho. Mtazamo wa wanadamu usiwe kizuizi cha wewe kutokwenda mbele za Bwana Mungu wako. Maana hujui kama utakufa siku gani. Hujui maisha yako yakoje. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili kwamba awe mwongozi wa maisha yako. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili kwamba Roho Mtakatifu awe ni msaidizi juu ya maisha yako. Hauwezi ukajisaidia mwenyewe, hapana. Ila unamhitaji Roho Mtakatifu ili kwamba Roho Mtakatifu awe ni msaidizi wa maisha yako yote. Oh yes. Mungu anajua kila kitu unachokifanya, unachokitembelea. Anajua mambo ambayo unayafanya. Anajua kitu ambacho unakifanya. Kwa kuwa kanisani si kuwa na Roho Mtakatifu wa kudumu ndani yako. Unamhitaji Roho Mtakatifu wa kudumu, maana huyu ndiye atakayekusaidia kufika kwenye ufalme wake. Kuimba kwako si chochote, maana yote ni ya duniani. Acha nikwambie kitu kimoja. Palikuwa tajiri na Lazaro. Baada ya wote kufa, ghafla Lazaro akajikuta kwa kifuani pa Ibrahimu. Halafu tajiri anaungua moto. Akamwambia kwamba Lazaro, baba Ibrahim, mwambie Lazaro achovye kidole chake ndani ya maji kwamba apate kuburudisha ulimi wangu. Baada ya kuona mambo yamebana, akasema kwamba basi mtume Lazaro aende kwa ndugu zangu aambie kwamba wabadilishe mtazamo wao wa kuishi, maana huko niliko na huo wasije huko. Ibrahim alisema kwamba duniani kuna wakina Musa na wakina Elia na watumishi wa Mungu wengine, wasikilizeni hao. Msipowasikiliza hao, hata haje mtu kutoka katika wafu hamtomwamini. Sasa kuna neema ya Bwana imekuja kwako, fursa hii imekuja kwako leo. Maisha yako ya kesho unayatengeneza leo. Maisha yako ya kesho unayatengeneza sasa hivi. Usiangalie rafiki yako atasema kitu gani. Ule naye kumbe yule naye alikuwa bado hajawa na haja ya Roho Mtakatifu. Kumbe yule naye alikuwa yuko hivi. Hapana. Inatakiwa Hiyo usimame kwenye kusudi la Mungu, maana hilo ndilo litakupatia kibali cha kuingia kwenye